Kitabu cha Luka 23, Luka 23 fungu la 39, neno la Bwana linasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe ni Kristo? Yaani katika juma lile la mwisho, huyu ambaye ni jambazi, huyu ambaye anastahili kile alichofanyiwa na yuko pale msalabani, yeye juma lake la mwisho analitumia kumtukana Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yake. Ameamua kumtukana. Anasema ya kwamba, je, wewe ni Kristo? Yaani kuna watu wa ajabu sana. Yupo katika dakika za mwisho za mauti, amebakiza muda kidogo kupoteza maisha, lakini bado analitukana jina la Bwana, lakini bado anadhihaki jina la Bwana. Sikia, huyu alitumia vibaya dakika zake za mwisho. Yesu yuko pale msalabani kwa sababu ya dhambi za wanadamu, kwa sababu ya dhambi za watu, wala sio dhambi zake yeye. Na jambo la kushangaza sasa, huyu jambazi ambaye alikuwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zake, huyu jambazi anamtukana, anamdhihaki Yesu, anaanza kumkebei. Epuka kumkebei Yesu, epuka kumdharau Yesu, ni jambo la hatari sana. Sikia, kumbuka tuko Mathayo 23 fungu lile la 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akasema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Yaani ni lugha mbaya sana. Yaani badala ya kutambua ya kwamba nimetundikwa msalabani kwa makosa yangu, lakini huyu ambaye ametundikwa hapa ametundikwa lakini hana makosa yoyote, ametundikwa hapa kwa sababu ya dhambi za wanadamu, ameonewa. Yeye anaanza kebei. Kuna watu ambao wanafanya mzaha na msalaba, wanafanya mzaha na jina la Yesu, wanafanya mzaha na jina la Yesu. Jioni ya leo naomba nikueleze hivi ya kwamba fanya mzaha na mambo yote, usifanye mzaha na Yesu, kwani Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Na ndiye aliyesema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Unacheza na Yesu? Yaani Yesu aliye njia, kweli na uzima, Yesu aliyetoa maelekezo ya namna sahihi ya ibada, namna sahihi ya chakula, namna sahihi ya imani na imani sahihi. Leo wewe jambazi, mhalifu, ninapendekeza usichague kuwa huyu mhalifu. Haleluya, haleluya. Usidhihaki jina la Bwana. Kuna njia nyingi za kudhihaki jina la Bwana. Unaweza ukalidhihaki jina la Bwana tunapomuinua kupitia neno lake, tunamuinua ili awavute watu wengi kwake. Wewe unaleta dhihaka. Kuwa makini sana. Huyu Yesu hafanyiwi mzaha, ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Haleluya. Hebu tuendelee tuone mara baada ya dhihaka hii, je, nini kilitokea? Kumbuka tuko kitabu cha Luka sura ile ya 23, tumeanza fungu la 39. Fungu la 40 linasema hivi: Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu? Haleluya. Ninatamani kuona watu watakaoinuka na kutetea jina la Bwana na kutetea kweli za neno la Bwana. Yaani wakati watu wakidhihaki ya kwamba achana na Wasabato, atokee mtu kama alivyotokea pale msalabani Aseme ya kwamba Wasabato wamesema ukweli na tunapaswa kuufuata. Chagua kuwa upande wa huyu mhalifu ambaye alimtetea Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza dakika za mwisho mwisho za maisha ya Yesu, dakika za mwisho mwisho katika miisho ya mikutano hii, dakika za mwisho mwisho katika mahubiri haya. Kuwa makini sana yale ambayo Bwana ameyasema hapa, yale ambayo Bwana ameyatangaza hapa, yale ambayo yamethibitishwa na maandiko matakatifu, usiyakebei. Unapoyakebei, kumbuka neno ni Yesu mwenyewe, na hapa tumeliinua neno, maana yake tumemuinua Yesu Kristo. Usifanye kebei na Yesu Kristo, badala yake waambie wanaofanya kebei ya kwamba hivi hata haumuogopi Mungu. Mbona wale watu walioyasema yote yako kwenye Biblia? Ninafahamu ya kwamba roho ya huyu jambazi mhalifu aliyekuwa mkono wa kushoto, wa Yesu pale msalabani bado inafanya kazi. Wapo wachungaji, wako wanaojiita manabii, wapo wanaojiita mitume, wanajipanga kukebei na watangazia ya kwamba kama kuna mchungaji ananisikiliza sasa, kama kuna mtu anajiita mtume ananisikiliza sasa, kama kuna mtu anaitwa kiongozi wa kiroho anayenisikiliza hivi sasa, sikia, cheza na mambo yote, usicheze na neno la Bwana. Haleluya! Usikanushe kile ambacho Bwana amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mhalifu wa kulia akasema, wewe usicheze, wewe hata haumuogopi Mungu. Natamani wapatikane watu ambao watasema hivi, jamani, hata hamuogopi Mungu? Mbona Wasabato wameyasema yaliyo ndani ya Biblia na nyie mtuonyeshe. Halo. Huyu ninampenda sana huyu mhalifu aliyekuwa mkono wa kulia wa Yesu, kwa sababu yeye aliamua kumtetea Yesu. Mtetee Yesu hata kufa, mtetee Yesu hata kufa. Kumbuka alikuwa anaelekea kufa, lakini bado alitetea ukweli. Ukweli ubakie kuwa ukweli, hata kama wewe unayetetea ukweli unakaribia kufa. Lakini yule wa pili, maandiko anasema akamjibu tena akamkemea. Wapendwa, tuwakemee wote watakaosimama kudhihaki neno lililohubiriwa hapa, neno lililosomwa hapa. Kemea. Utaona faida ya kukemea Yesu anapotukanwa. Utaona faida ya kukemea neno linapochafuliwa. Utaona faida. Sikia, akamkemea, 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 akamkemea. Mbona msemi amina? Akamkemea. Hiyo ni habari njema. Yaani mtu anayemchafua Yesu anastahili kukemewa. Haleluya. Akisema wewe humuogopi Mungu, humuogopi hata Mungu. Yaani maana yake ni kwamba sisi ni wahalifu, lakini kweli tufanye dhihaka kwa Mungu. Akasema hivi, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Haleluya, haleluya. Jambazi msalabani anahubiri, alafu leo kuna msabato amekaa tu hivi, unasubiri siku ukiwa gerezani ndio ukahubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili uhubiri ukweli, haijalishi wewe ni wa imani gani, haijalishi wewe ni dhehebu gani, simamia neno na neno peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kikatokea nini sasa? Uone faida ya kuwa mhubiri wa Injili. Fungu lile la 42 la Luka 23 anasema hivi, kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Haleluya.
Yaani huyu jambazi alijua kutumia fursa. Unapokuwa karibu na Yesu, tumia fursa. Unapokuwa karibu na Yesu, tumia fursa. Haleluya! Mikutano hii ni Yesu aliyekuwa amesimama hapa. Mikutano hii ni Yesu tuliyemwinua hapa. Tumia fursa hii, mwambie Bwana akukumbuke siku atakapokuja. Haleluya! Yesu akasema nini? Kisha akasema, Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya. Yeye anamwambia ahadi ninayokupa leo, wewe, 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 ninakuahidi wewe utaziona pepo. Haleluya. Yaani maana yake alimtangazia uzima wa nini? Uzima wa nini? Kumbe unaweza ukawa malaya, lakini ukitumia fursa ya kuwa na Yesu ukasamehewa malaya ukaenda mbinguni. Unaweza ukawa mzushi, msengenyaji, unaweza ukawa mtu wa ajabu ajabu, lakini sikia, kwa kutambua fursa na kutumia fursa ya kuwa na Yesu unaweza ukaokolewa. Haleluya. Jambazi atangaziwa uzima wa nini? Wa milele. Luka 23:44. Hapo ilikuwa yapata saa 6. Yaani wanajadili hivyo, mwingine anapata mauti ya milele, mwingine uzima wa nini? Wa milele. Yapata saa 6. Kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia za hekalu zikapasuka katikati. Haleluya. Haleluya. Sikia, naomba uelewe ya kwamba hata jua liliheshimu likasema, siwezi kummulikia muumbaji wangu aliyevuliwa nguo akaonekana. Jua likaondoa mwanga wake. Haleluya. Ili Kristo asidhalilike, jua likazima. Haleluya. Leo kuna watu wako hapa hawako tayari kumfunika Yesu Kristo, hawako tayari kuinua juu injili yake, hawako tayari kutangaza ujumbe wa malaika watatu, hawako tayari kuunga mkono injili. Niwapongeze watu wa Bible kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sadaka zenu mlizozitoa kwa ajili ya mikutano hii. Bwana awabariki. Najaribu kuwaonesha namna ambavyo kazi ya injili ina gharama, na gharama hiyo inatakiwa iende kwa hiari. Yaani ukijisikia kuguswa, support injili. Yaani ukijisikia kuguswa, unamwambia tu mzee Sabathi, ngoja na mimi nishiriki maumivu na mchungaji Kikiwa. Ukisikia kuto kuguswa, sina deni mimi na kanisa la Bible. Haleluya. Haleluya. Natamani muone namna ambavyo injili hii itaenda kwa gharama, watu wanaokolewa kwa gharama. Na niwaambie kuna mamia ya watu ambao watabatizwa baada ya mikutano hii kufungwa. Haleluya. Kwa sababu tayari neno limeshawafikia, na neno likifika haliendi nini? Haliendi nini? Hivyo mjiandae kupokea watu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapo ilikuwa saa 9, saa 9 hivi, jua lenyewe likaheshimu. Sikiliza, unapoona kazi ya Mungu inafanyika, heshimu. Usikubali kuacha kazi ya Mungu idhalilike. Yaani katika kazi ya Mungu, katika utumishi, katika uinjilisti, usilete ubosi. Sikia, kama jua liliweza kuheshimu uwepo wa Yesu msalabani, wewe kwa nini usiheshimu uwepo wa Yesu katika maeneo mbalimbali? Wapendwa kanisa la Bible, pelekeni injili. Haleluya. Hii effort ilikuwa ni ya ghafla, hii effort ilikuwa ni ya ghafla, lakini andaeni effort, jipangeni. Siwezi kuwalaumu kwa lolote kwa sababu hii effort ilikuwa ni ya ghafla, lakini mmefanya kazi kubwa sana. Niwashukuru mafundi mitambo chini ya Ipiana na timu yake yote, wamekuwepo hapa usiku na mchana. Sikiliza, hamjapoteza, hamjapoteza. Mimi binafsi sioni kama nimepata hasara, sababu ninafahamu maisha yangu ni Yesu, maisha yako ni Yesu. Jua lilikubali kuzima ili Yesu asidhalilike. Yaani ufike wakati tumia hela yako Yesu asidhalilike. Haleluya.
Haleluya. Sikia kilichotokea. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba. Kumbuka muda huo jua limeshazima. E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akasema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Haleluya! Yaani kuna watu wa ajabu sana, mpaka Yesu afe ndipo anagundua kwamba alikuwa na haki. Alikuwa wapi kusema mara ya kwanza? Yaani kuna watu ukifa ndipo atasema, ah, Sabasi alikuwa vizuri, Kikiwa alikuwa nini vizuri, ni mtu mwema sana. Ukifa ukiwa unapumua, hata ufanye mema kiasi gani hawaoni. Wewe wapotezee, endelea na wema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 48, na makutano yote na watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipigapiga kifua, epu epu epu, wameondoka. Yesu amekata roho. Sina shida na watu ambao wanaweza kuondoka wakamwacha Yesu msalabani, lakini wale ambao hawakuwa wanaitwa kwa jina la Yesu, hao mimi hawanisumbui. Sikiliza, sikiliza jambo ambalo natamani uondoke nalo jioni leo. Kuna watu ambao wanaitwa kwa jina la Yesu, kuna watu ambao wanaitwa kwa jina la Yesu, lakini watamuacha Yesu msalabani, wao wanaondoka zao. Hawa walikuwa ni wambea tu kama wambea wengine, waliongozana kuja kuangalia matukio. Kitabu cha Luka sura 23, lile fungu la 9, pigia mstari. Na wale waliojuana naye, wamejuana na nani? Wamejuana na nani? Yesu. Wamejuana na nani? Na wana wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali, wakasimama kwa mbali, wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Yaani sikiliza, Yesu yuko msalabani, Yesu amekata roho. Eti wale waliojuana na Yesu na wale walioambatana na Yesu kutokea Galilaya wakasimama kwa mbali. Sikia, leo kuna watu ambao wakiona habari njema, wakiona kazi ya Bwana, wanasimama kwa mbali, wanasimama kwa mbali. Ninapendekeza usisimame kwa mbali, muinue Yesu. Haleluya. Yesu yuko msalabani, amekata roho, eti wao wanasimama kwa mbali, alafu wanatazama, wanamchora Yesu. Yaani hao wanafanana na waumini ambao Yesu anainuliwa juu, wao wanakuja saa 12, wanakuja wamekaa kwa mbali mbali, wanashangaa shangaa hivi. Hivi mahubiri haya. Sikiliza, hujaanza leo, walianza toka kipindi cha Yesu. Yesu msalabani amekata roho, wao wakasimama kwa mbali na wanasimama kutazama mambo yalivyo. Sikiliza, ukiona kazi ya Bwana, ukiona Yesu anahubiriwa, usisimame kwa mbali. Haleluya, usisimame kwa mbali, jumuika naye, inua msalaba wake. Haleluya. Jioni ya leo katika miisho hii ninapendekeza Yesu akiwa msalabani, Yesu anapoinuliwa, kanisa zima tushiriki kazi ya uinjilisti. Haleluya, haleluya. Na hili haliko kwa ajili ya Waadventista wa Sabato. Sikiliza, kumbuka Yesu ni Bwana na mkombozi wa watu wote. Hivyo ukiona Yesu anahubiriwa, haijalishi wewe ni Moraviani, wewe ni Anglikana, wewe ni Baptisti, wewe ni Muislamu, sikiliza, usisimame kwa mbali, usisimame kwa mbali, jumuika na wale wanaomuinua Yesu. Haleluya.
Wakasimama kwa mbali. Jioni ya leo kuna mtu mmoja ambaye ananibariki. Kitabu cha Luka 23 fungu la 50. Yeye anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Maandiko yanasema, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubaliana na shauri lao wala tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anatazamia ufalme wa Mungu. Haleluya! Akatokea mtu mmoja. Anasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mabani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Haleluya! Natamani jioni ya leo apatikane mtu mmoja, apatikane mtu mmoja atakayekuwa tayari kubeba msalaba wa Yesu, atakayekuwa tayari kumshusha Yesu msalabani, mtu mmoja. Haleluya! Huyu Yusufu Arimathaya akaenda akaomba mwili wa Yesu, wakati wengine wanashangaa, wamesimama kwa mbali, huyu akajitosa. Haleluya! Jioni ya leo kama unasema kama mimi niko tayari kubeba msalaba wa Yesu, niko tayari kuendeleza gurudumu la kutangaza ukweli unaoweka huru, mahali popote uliposimama, tunapokwenda kufunga jioni ya leo, unasema ya kwamba mimi ninaomba Yesu niwezeshe niwe katika kundi la watu ambao hawatasimama kwa mbali, hawataionea haya Injili. Nitajumuika kupitia fedha zangu, nitajumuika kupitia muda wangu, nitajumuika kupitia vyote nilivyo navyo kuifanya kazi ya Bwana. Bwana awabariki. Kanisa la Bible 2022. Kanisa la Bible 2022. Haya, twende moto hata pesa sasa. Sasa ndo nitagundua mliokuwa mnasikiliza mahubiri. ATAPE Karatu 2022. ATAPE Karatu 2022. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana na mkombozi wetu. Wewe umekuwa kimbilio letu, msaada unaopatikana wakati wa mateso. Ninakushukuru kwa watu wa Bible kwa namna ambavyo wamekuwa ni wasikilizaji wazuri wa neno lako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo katika miisho hii ninaomba baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu, na neema yako isiwaache watu wa Bible, madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, watetee siku utakapokuja wawe katika kundi la watu ambao wataokolewa. Jioni leo tunakutukuza kwa sababu utaendelea kuwavuta watu wengi kwako. Wale wote waliosikia neno lako, walio katika bonde la kukata maneno, katika kujiuliza uliza, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba wasaidie, wakuchague wewe na ukweli wako. Wasiionee haya Injili, wasiuonee haya msalaba, wakubali kuteswa, wakubali kudharauliwa kwa ajili yako wewe Bwana na mkombozi wa maisha yao. Ninakushukuru Baba katika jina lako Yesu Kristo, ukiwa tayari katika viwanja hivi katika kuhitimisha, Baba, usimsahau kiongozi wetu wa serikali, mwenyekiti wetu wa kijiji, mwenyekiti wetu wa mtaa, watendaji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Tunaombea amani ya taifa. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, endelea kumpatia hekima namna ya kuliongoza taifa hili liendelee kuwa na amani. Baba, ninaomba kwa ajili ya mchungaji Mazala Matucha ambaye ni mchungaji wa eneo hili, mpatie baraka zako na hekima zako. Mzee Sabathi na wenzake, timu nzima ya wazee na baraza la kanisa, Baba endelea kuwabariki waumini wote, endelea kuwabariki jioni ya leo, jioni ya leo na iwe jioni ya baraka, wasione kupoteza kwa sababu ya mikutano hii, lakini waone ukiwa unabariki vyanzo vyao vya mapato. Asante Yesu kwa sababu umesikia, kwa Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Bwana awabariki.